Waliokuwa wakimsaidia mkurugenzi wa mashtaka kwa kipindi hicho cha plea bargaining wasimamishwe kazi ili kupitisha uchunguzi huru wa tume hiyo, na uchunguzi wake utakuwa wenye tija kwa kufuata utawala wa sheria pamoja na kurejesha imani ya Watanzania katika ofisi husika. Tume pia ichunguze kama kuna viongozi wa taasisi nyingine zilizohusika katika sakata hili, kwa sababu habari ya kuweza kufungua akaunti na kupeleka fedha China na hivi, inawezekana kabisa kwamba haikuwa tu ni shughuli ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Inawezekana kabisa kwamba kuna wengine walihusika katika utekelezaji wa mpango huu. Tume pia ichunguze kama kuna viongozi na taasisi nyingine zilizohusika katika sakata hili. Pamoja na uchunguzi wa fedha zilizopokelewa taslimu na zilizowekwa kwenye akaunti za benki. Pia tume ichunguze mali zisizohamishika zilizowekwa kwa dhamana kwa wale walioshindwa kulipa fedha taslimu, kama bado fedha hizo ziko, mali hizo ziko mikononi mwa serikali au zimerejeshwa kinyemela kwa wahusika. Na mwisho, wale watakaobainika wamehusika katika sakata hili ama la upotevu au matumizi mabaya ya ofisi husika, basi wachukuliwe hatua za kisheria ili kuzuia matukio kama haya kujirudia tena. Tuna matumaini tume itafanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu bila woga wala upendeleo,